Wanahabari wanaokwenda kuwa wana maafisa habari kwenye vilabu, mashirikisho, vyama na hata taasisi nyingine za kawaida kabisa nje ya football, lakini tuzungumzie tu kwenye michezo, wanafanya kazi yao sawa sawa unavyoiona, ama walihitaji kupata knowledge nyingine ya ziada kuliko vile ambavyo wanafanya sasa?
Kwa uzoefu wangu mimi inavyoonekana ni kwamba vilabu vilikuwa havijajiandaa kuwa na afisa habari.
Huu ni msukumo umeletwa na FIFA mwaka 2007 ambao tumeuzoa, tumeuingiza, na vilabu vingine bado vinaona kama ni ngumu sana,
Na FIFA, yes. Tumeuingiza. Havikuwa tayari. Kwa sababu unapata shida kwamba klabu ina rais, pengine ina makamu wa rais, una watu ambao wamechaguliwa na wanachama. Wanasema wewe msemaji, wanachama hawajakuchagua. Mimi nakumbuka, nikupe tu mfano ujue vilabu havikuwa tayari. Wakati nimeanza kazi muda ukuwa mrefu, klabu ya Simba ilipata msiba wa Jimmy David Ngonya, kiongozi wa zamani wa Simba. Alivyofariki, Mheshimiwa Rage alikuwa nchi za nje. Kwa hiyo Rage, yes, wa klabu.
ambaye ni kiongozi mkuu wa klabu
Kwa hiyo Rage akatoa maelekezo kwenye klabu kwamba kwa sababu mimi sipo, naomba atakayesoma taarifa ya klabu atakuwa msemaji Kamwaga. Sawa? Muhimbili msibani pale. Kwa hiyo ikifika salamu kutoka Simba, nikaenda mimi kuzungumza kwa niaba ya Simba. Nilipotoka kwenye msiba, baada ya kushaongea, maiti imeshaenda kwenye gari inaondoka, nikamkuta mzee mmoja wa Simba machozi yanamtoka. Nikafikiri anamlilia marehemu Ngonya.
marehemu,
Anauliza kwa nini? Anasema jamani, Simba imefika hatua mbaya. Sasa kijana kama huyu kweli anaongea kwa niaba ya Simba, huyu
kwenye msiba wa mtu mkubwa.
msiba mtu mkubwa kama huyu anamjulia wapi ngoma? Nani ni Ngonya? Yaani yeye kamuuma kwamba huyu mtoto mdogo ana miaka sijui 30 na ngapi, unaongea kwa niaba ya klabu kubwa kama Simba. Kwa hiyo Simba ina watu wake, Simba ina wazee, Simba ina... Lakini ukishakuwa msemaji wa klabu sio swala la umri tena.
Umri sio neno tena.
Kwa hiyo sio tu viongozi, hata baadhi ya wanachama mwanzoni kukubali kwamba ataongea mtu ambaye hajamchagua wao ilikuwa ni shida kidogo.
Kwa hivyo hizo unaniambia hapa ni changamoto za kuwa mwanahabari wa vilabu hapa Tanzania.
Mwanahabari wa klabu. Yes.
Sasa hebu ndio nitaka kukuuliza, vilabu vilikuwa tayari ama utayari wa waandishi wenyewe kufanya kazi yao unaiona wanaifanya sawa sawa au panahitajika knowledge nyingine ya ziada?
Bila shaka inahitajika mafunzo kabisa, kwa sababu kuna mambo ambayo wanafanyaga baadhi ya wasemaji wa vilabu, unasema hapana, hii sio kazi ya msemaji. Na kuna mambo wanafanya viongozi wa vilabu, unasema hapana, hili lilikuwa swala la aongee msemaji, sio kiongozi wa klabu. Na zamani kulikuwa kuna semina kabisa, hakuna semina siku hizi.
Nafikiri ujumbe
Kwa hiyo mtu unapewa nafasi, na mimi nafahamu watu ambao wamepewa kazi bila hata barua. Kwa hiyo mtu anafanya anavyojua yeye. Kwa hiyo hakuna vigezo, hakuna maelekezo, hakuna kusema hii fanya hiki, hii usifanye. Kwa hiyo aliyepewa nafasi hajui mipaka yake inaishia wapi. Viongozi waliompa kazi hawajui mipaka yule msemaji inaishia wapi.
sawa. Hebu tuambie Kamwaga, hawa ulivyochaguliwa siku hiyo kuwa msemaji, mwanzo ulianza kuwa msemaji kabla ya kuwa katibu mkuu wa klabu, na uliona hii kazi ni nyepesi kama mwanahabari tu unaweza ukaifanya hivi na ama ilikuwaje kwa kuangalia nafasi ya vilabu? Kwa sababu nakumbuka kuna wakati huyo rais wa klabu wakati huo akiwa yeye ni kiongozi mkuu na wewe aliwahi kusema kwamba wewe kazi yako ni kusema sema vile ambavyo unaweza kutumwa, lakini msemaji mkuu rasmi ni yeye mwenyewe wa klabu.
Yes. Na mimi kwanza nasema, mimi wakati naenda Simba, nisema kweli, cha kwanza kunipeleka Simba ilikuwa ni mapenzi. Mimi huwa nawaambia watu kwamba mimi babu yangu mzaa baba alikuwa Simba, baba yangu akawa Simba damu. Kwa hiyo na mimi kwenda kufanya kazi kwenye taasisi ambayo kwenye familia yetu tunaona kama ni kwetu, niliona ni heshima kubwa sana. Kwa hiyo nikaenda kwa sababu vigezo ulikuwa umeshasema utafanya hiki, utafanya hiki, utafanya hiki.
Uliomba ile kazi ama uliteuliwa tu?
Mimi sikuomba, niseme ukweli, mimi Simba sikuwahi kuandika barua. Mimi na hii barua nasema tena kwa mara nyingine hapa. Kazi pekee ambayo niliwahi kufanya application nikaomba kazi ni kazi moja tu, kazi yangu ya kwanza, gazeti la Mtanzania. Baada ya Mtanzania kufanya kazi kwingine kote nimefanya kwa kuambiwa njoo ufanye hii kazi hapa. Na huku ndo tunakokwenda. Unajua baruani inafika wakati mtu anataka mtu wa kumfanyia kazi anayotaka. Kwa hiyo anakuambia njoo ufanye hii kazi hapa. Kwa hiyo mimi nimewahi kuomba kazi moja tu kwenye maisha yangu, ya kazi yangu ya kwanza. Kwa hiyo Simba nilikuwa nafanya kazi kwenye televisheni wakati huo, of course kwenye magazeti, lakini nilikuwa na kipindi kinaitwa Sport Kisasa. Kipindi nilikuwa na hoja ya michezo na nini. Huko kwenye kamati ya utendaji ya Simba watu wakasema jamani, mbona huyu anaonekana na akili kidogo na taarifa zingine zingine. Kwa hiyo unaweza kufanya kazi na sisi? Nikamwambia mimi naweza kufanya. Kwa hiyo nikapata kazi namna hiyo.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.